Hivi hawa watoto wako wana maana gani kuweka rekodi?
Hawa watakuwa wanamfuatilia Rita. Na Rita mwenyewe ndio yule tumeshammaliza. Tunaweza tukasema kwamba ni ajali kazini. Na vile vile tunaweza tukasema kwamba ni askari aliyefia vitani, kwa sababu alipewa kazi ya kufanya upelelezi, lakini upelelezi wake kwangu ukawa umefeli. Hali kadhalika huyu Kapongo nimeshamweleza kwamba masuala ya Rita asiniulize mimi, bali aende akamuulize Malaika Israeli, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa tulipofikia, mimi sitaki tena shari, nataka kuishi kwa amani. Nimechoka kukimbizana na vijana.
Sawa baba, nimekuelewa. Kwa hiyo hii saa tuifanyeje?
Hilo dogo sana. Kuna IT mmoja nitamleta hapa, huyu ndiye atakayecheza na akili zao. Hapa sasa cha kufanya.
Kuna makosa hayatoki moyoni, yanazaliwa na giza la ukweli.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Bosi wangu, kwa hiki kitu nitachokizungumza hapa, nitaomba uniwie radhi sana na unisamehe. Natambua una maisha yako ambayo kwamba mimi sitakiwi kabisa kuyaingilia. Ila kutokana na mimi ni mfanyakazi wako mpaka dakika hii tumeshakuwa ni familia. Nilikuwa naomba leo nikushauri hata angalau kitu kimoja tu kuhusu Mzee Shah. Lile swala lake alilozungumza, anatamani sana sana kuyaweka mambo yenu sawa, ila tu hajapata ile nafasi ya kukutana na wewe kuyaweka mambo sawa, bosi wangu. Pia kuna kingine ambacho kwamba hata mimi kimenigusa sana, kimeniuma sana kwa jinsi alivyonielekeza Mzee Shah. Hata mimi ningelichukulia kiutofauti sana, japokuwa ukweli sio huo.
Hivi Lucky, hivi nikuulize swali gani? Nikuulize umetumwa au nikuulize una matatizo gani kichwani? Unazungumza kuhusu nini? Mbona umeamua kuzunguka sana? Alafu kaa ukijua unazungumza na nani? Hebu zungumza kitu ambacho kimenyooka. Sitaki kona kona.
Katika haya maisha kila mmoja ana mapungufu yake, na pia anayeomba msamaha labidi asamehewe, sio kwa ubaya lakini. Alafu pia wewe ni mhusika mkuu, sio mimi. Ndio maana nimesema anayeomba msamaha asamehewe, kama hutojali. Lakini
Lucky, hebu naomba tuendelee kuheshimiana. Sitaki kukukwaza na wala usinikwaze mimi. Vipi? Au umepewa pesa za kampeni, si ndio? Kwa hiyo unakuja unataka kunirubuni ili unishawishi nikae chini na Mzee Shah, si ndio? Nakuamini sana Lucky. Wewe ni kijana wangu. Kwa hiyo sitaki uje unikosee.
Kuhusu pesa tutoe tuweke pembeni, kwa sababu Mzee Shah ana uwezo wowote wa kunilipa mimi pesa unayonilipa wewe. Nimetumia uungwana tu. Mzee Kapongo, nyie urafiki wenu ni wa muda mrefu sana, tena na urafiki wenu unaweza ukasababisha na ukadumisha mkawa zaidi ya urafiki, na familia zenu zikawa moja kwa moja kwenye undugu, kwa sababu urafiki wenu ni mkubwa sana. Kwa nini msikae chini na mkayajenga mkayamaliza, ili sasa familia zenu zipite kwenye mstari ulionyoka?
Sawa. Mimi nashukuru sana kwa maneno yako. Na hakuna kaburi la mjinga katika ulimwengu. Na hakuna hospitali yoyote hata siku moja ukakuta watu wamelazwa kwa sababu ya maneno. Basi tufanye nimeyapokea maneno yako. Nenda kumwambie Mzee Shah, nipo tayari kuzungumza na yeye.
Ila akija kwangu aje kwa heshima, na mwambie tukutane Masaki kwenye hoteli yangu kule.
Kwa hilo niseme kwamba asante mimi, na pia niusie nafsi yake. Aliko nikimpelekea hizi taarifa lazima atajisikia raha sana, kwa sababu nadhani katika ubongo wake hakutegemea. Alikuwa muda mrefu sana anapambana na hilo swala. Asante sana bosi wangu.
Okay, thank you.
Okay. Naomba nitoke nikaendelee na shughuli za kimaendeleo.
Okay, don't worry.
Yeah. Ni sauti ya mtoto aliyekuwa na maswali.
Naamini maelekezo umeyapata vizuri, kwa maana kwamba kazi yangu utaifanya kwa wepesi, si ndio?
Hilo ondoa shaka mzee wangu, na nadhani unanijua vizuri. Hilo kwangu mimi ni jambo dogo sana. Pia ningependa nipate sauti yake ya awali ili niweze kulinganisha.
Sasa hapo kwenye sauti sasa sina, sijui itakuwaje labda.
Usiwe na wasiwasi, ila si ulishawahi kuongea naye kwenye simu?
Wala sio kuongea tu kwenye simu, bali hata simu yake ninayo. Kama unahitaji nikuletee.
Oh, basi hiyo imeisha. Niletee hiyo simu.
Uliniacha bila neno, bila sababu. Simu kimya, machozi yakawa rafiki wangu. Nilijilaumu.
Kaka, inabidi tuwahi, maana hapa yenyewe muda umeshaenda. Inabidi tuondoke kabla Roko hajaja hapa, maana yule jamaa akija hapa hapatotosha.
Unajua huyu Hanifa ndio anaotuchelewesha. Aliniambia anakuja hapa lakini nashangaa mpaka sasa hivi bado hajatokea.
Kwani yeye anataka nini tena? Yaani huyo ndo atazidi tena kutuchelewesha. Yaani ni bora tu tuondoke, maana kama mzigo upo pale dukani.
Si unajua tena tujachukua mahesabu. Kwa hiyo ndo aliniambia ananipitishia hapa kabla bado hajaenda kufungua dukani.
Da. Mbona hadi namba ya akaunti ya benki nilishampa ili anatuma moja kwa moja. Yaani nilifanya vile ili kuondoa usumbufu. Yaani baki mahesabu ya nguo tu.
Basi kama ni hivyo ngoja nimpigie tu kabisa simu ili asihangaike kupita hapa.
Da. Ese wai, maana tunachelewa ujue.
Mzee wangu, hapa kazi yako ishaisha. Ila mzee wangu, ningependa nikushauri kwa maisha yako unaoishi, itakiwa uwe makini sana, maana unaweza ukawekewa kifaa chochote cha kurekodi sauti.
Fundi wangu, nakutegemea zaidi, lakini mbona kama umenitisha kidogo? Kwani umeona nini labda?
Hakuna changamoto yoyote, ila nimekwambia tu kwa usalama wako. Na kingine, mimi nipo. Ukiwa na kipengele chochote usisite kuniambia, nitakusaidia kwa lolote lile.
Sawa, si kana kwamba eti kutakuwa na kipengele chochote hapa. Hii nadhani nimeshaelewa kwamba ndio kazi yako, uwepo wako wewe ndio uwepo wa shughuli zangu zote. Kwa hili nimelishukuru. Nikutakie siku njema.
Na kwako pia.
Karibu tena.
Siku zote mosha huoshwa. Hakuna ambaye eti kisa kazoea kuosha wenzio wakiwa wamekufa eti akifa atajiogesha mwenyewe. Si kweli, lazima aoshwe.
Mo, habari yako bwana?
Safi, niambie.
Sikutegemea kukukuta hapa kwa muda huu. Vipi, kuna kitu chochote kinaendelea?
Laki, kama unavyojua tupo katika harakati zetu za kutafuta maisha.
Sawa, isitokee, hakuna shida. Ngoja naomba tupishane.
Vipi, una mashaka na maisha yako au?
Ah, Mr. Mo, siwezi kawa na mashaka na maisha yangu hata siku moja, kwa sababu najiamini sana. Sijui umenielewa?
Sawa.
Mr. Lucky, huwa nafurahi sana tukiwa pamoja, ila leo nipo na kijana wangu mwingine huyu anaitwa Mo. Huyu ni IT. Mr. Mo anaitwa Lucky.
Mr. Mo, nimefurahi kukujua.
Hata mimi pia nimefurahi kukutana na wewe.
Mr. Lucky, sehemu yoyote ukimwona Mo yupo, basi ujue kipindi cha kazi ngumu sana. Sasa nipo naye kwa ajili ya mipango fulani hivi, lakini siku za mbele pia nitakufahamisha zaidi.
Bosi wangu, asante sana kwa kunitambulisha, kwa sababu sisi ni vijana, huenda tukipitana huko mabarabarani, kwa sababu ni hatufahamiani, ila nashukuru sana kwa hilo. Mr. Mo, be free. Ukiniona katika barabara mimi sijakuona, usisite kunisalimia, kwa sababu kama unavyojua salamu haziuzwi, na mimi ni binadamu, kuna muda nakuwa napitiwa. Ukiniona nisalimie ndugu yangu, tushakuwa familia.
Sasa sio na wasiwasi katika hilo, tupo pamoja.
Mzee Shah, nimekupigia simu zangu nyingi sana haujapokea. Nimeona sio vibaya nije nyumbani kwako, na Mungu kablesi nimekukuta. Kuna maagizo yako hapa kutoka kwa bosi.
Maagizo?
Yeah.
Maagizo gani tena hayo? Inanibidi nishangae kwa sababu jana tulikuwa naye na tumeongea sana, na katika kuongea kule hatukufikia mwafaka. Kinyume chake alipandisha hasira na kuondoka. Sasa unaponiambia kuna maagizo nashindwa kuelewa kwamba yako vipi.
Maagizo yako hivi, kasema mkutane kwenye hoteli yake ya Masaki ili mpate kuyazungumza, kuweka mambo yenu sawa.
Hilo tena jipya, labda tu nikuulize, umewezaje kutulia na yule mzee na kumshawishi mpaka akubali kwamba anaweza kufanya maongezi na mimi? Kwa sababu kweli nakiri, mimi kama mimi kuna vitu ambavyo nilimkosea na vimetufikisha pabaya, lakini mpaka sasa hivi kama mwenyewe amethubutu kunyanyua mdomo wake kwamba anataka afanye maongezi na mimi, inabidi jitahidi niwahi. Alafu na wewe kwa hilo nitakusifu. Wanaokuita laki walikosea, unatakiwa kuitwa milioni. Katika vijana wewe ni milioni sio laki. Achana na vijana wengine, sijui wengine Msimbazi, wengine Buku, wengine Jero. Wewe ulivyofikia laki unakwenda kwenye milioni.
Samani, kuna mtu nimekutana naye ila ni IT wa Kapongo. Hivi kuna shida yoyote?
Nilijua kwamba hilo litakushangaza.
Lakini ni kawaida. Mimi na Kapongo sio hadithi. Kama nilivyokuambia kwamba yule ni ndugu yangu zaidi ya ndugu. Chake changu, changu chake. Kwa maana kwamba ukimwona mtu wake hapa kwangu ni kama umemwona kule kwake. Kama vile kule kwake alivyomfanya kazi. Mfano mfupi ni wewe tu hapa ulipo. Kwani hapa kwa Kapongo, si kwangu. Lakini uko kwangu kama vile uko kwa nani? Kwa Kapongo. Narudia tena. Mimi ni mbaya kwa Kapongo na Kapongo ni mbaya kwangu. Lakini ubaya wote umegeuka kuwa baniani mbaya, kiatu chake dawa.
Sawa, maana nilivyomuona nilichoka. Ila kama ni hivyo, anyway, kama hamna tatizo lolote lakini. Ila kama kuna tatizo, be free. Unaweza ukanishirikisha ukaniambia, kuwa na amani. Okay mzee wangu, huo ni ujumbe tu niliokuletea baada ya kuona ushiki simu zangu. Basi sawa, naomba nitoke.
Basi mimi kama mimi nikushukuru, ujumbe wako nimeupokea, nimeusikia na nimeuelewa.
Sawa, uwe na siku njema.
Hamna shida.
Yaani sijui mwanangu nikwambie kitu gani. Unajua kila wakati wanajiuliza vitu vingi sana kuhusu wewe. Nimejiuliza maswali mengi kuhusu maisha ambayo umepitia. Sijajua wakati unaishi maisha peke yako kabla hujakuwa na mimi. Sijajua ulikuwa unaishi maisha ya mtindo upi. Kwa sababu watu waliopitia maisha ya tabu mara nyingi sana wakija kukutana na pesa tu huwa zinawachanganya. Sasa nashangaa mwanangu, nilitegemea labda akili yako ingekutuma labda kuniambia baba, twende tukatumie sehemu fulani hivi. Sasa lakini mwanangu, kila nikikutazama sikuoni kwenye hizo fikra. Huwezi kuniambia baba twende tukale bata, wala uniambie baba labda nina wazo la kwenda kutembea nchi za jirani. Naona upo tu na mawazo yako hayana papara kabisa. Sasa hebu niambie kwanza, fikra zako ni nini kama mpaka inafikia stage unatulia kama hivyo na kuwaza vitu vingine tofauti na safari?
Baba, labda nijaribu kukuambia tu kitu kimoja. Kuna methali moja nasema hivi, nyumba kubwa lakini nyumba hiyo inalindwa na kakufuli, lakini kufuli hilo hilo tena linalindwa na kafunguo ambacho ni kadogo. Kwa hiyo na formula ya maisha ndio ipo hivyo hivyo. Ukikuta mali na ukaanza kuzitumia bila formula yoyote na hujui chanzo chake, inakuwa hai make sense. Lakini kile kile kidogo ambacho unanifundisha mimi naweza nikakikuza tena, kutokana na unavyosema labda kula bata, kufanyaje, kwenda nchi jirani, yaweza kuwa zile zile mali ambazo nitazikuza mimi zitanifanya niende nchi za nje. Na vitu vyote nitavifanya huko huko, lakini kikikuza kipato chetu, ina maana watatumia hadi wajukuu zako, na umaskini tutakuwa tumeuaga katika familia yetu.
Nafurahi sana. Lakini napenda unachokifanya, kwa kuwa huwa tunakumbushwa na wahenga ambao wahenga hao sasa hivi hawapokei simu, wanakwambia kwamba kitunze ili kidumu. Sasa naona kama ndoto zako zipo kwa wahenga, unataka ukitunze ili kidumu. Sasa na mimi nakuunga mkono, endelea kukitunza kitu chako, kwa sababu ili uweze kufanya biashara mbalimbali, uje kuwa mtu maarufu, inabidi upambane, ujaribu kukutana na watu mbalimbali ambao wapo tofauti na wewe. Unajua kuna watu katika ulimwengu kuna kitu hawakijui. Unajua kwenye kumbi za starehe hizi au kwenye viwanja vya mpira huwa zinauzwa tiketi nyingi sana, lakini kuna tiketi kama mbili hivi. Kuna tiketi ya kwanza inaitwa VIP. Kuna hii tiketi ya pili inaitwa VVIP. Hizi tiketi mara nyingi wanakaa wale watu maarufu, wafanya biashara Ambayo hata wewe mtu wa kawaida kama ukaamua kukata tiketi kama hiyo itakusaidia, kwa sababu unaweza kukata tiketi ya VIP alafu mimi ukawa wewe umekaa katikati, kushoto kwako inawezekana kama mtu maarufu yoyote yule Tanzania ama nchi nyingine, na kulia pia alikadhalika. Unajua sehemu kama hizo akai mtu ambaye yupo chini, wanakaa watu ambao wenye nafasi zao, ambao watu wenye mawazo mbalimbali, ambao unaweza kukaa ukigeuka huku unakutana labda tuseme nani, sijui tumchukulie, anakwambia ndugu yangu unafanya biashara gani, nakupa watu na wewe alikadhalika hivyo yani. Kwa hiyo mwanangu, mimi nataka ujifunze, hata kama siku nataka kutoka, ukiambiwa tiketi ya VIP ni 200,000, wewe kata tu, utajifunza vingi sana ukikaa sehemu kama hiyo. Sijui kama unanisoma vizuri.
Baba, nakuelewa sana na nakuelewa kabisa unavyoongea, na huwa napenda nikikaa na wewe, kuna madini huwa unaniachia. Yaani unasema jungu kuu halikosi ukoko, maana kila nikiwa nawe karibu lazima kuna kitu kipandikize katika kichwa changu. Lakini nilikuwa napenda kukuahidi, mimi kwa sasa hivi na deal na Laki mwanzo mwisho, takuwa naye karibu anifundishe vitu vingi zaidi.
Kiumba, ila kumbuka Laki yeye yupo chini yetu sisi. Kwa hiyo Laki wewe ni mfanyakazi wako, sio mfanyabiashara mwenzio. Kwa hiyo hata yeye anajifunza kutoka kwetu sisi. Kwa hiyo kama itawezekana, tafuta watu wengine waliokuzidi wewe mawazo, utakuja utafaidika sana na utanikumbuka sana siku nikiwa mbele za haki.
Asante sana baba kwa kunikumbusha kwa hilo kwamba Laki ni mfanyakazi wetu, lakini nashukuru sana, nimekuelewa babangu, talifanyia kazi hilo.
Kingo, unakaa tena hapa, hatuna muda wa kupoteza, fanya tuondoke.
Hebu tulizaga mawenge basi. Wewe umemwagiza maji wewe. Hivi unafikiri akija hapa afu akitukosa sina kwa dharau? Muda mwingine atega mapepe wewe, tulia.
Unajua nilikuwa nishasahau kama tumemwagiza maji. Tulia. Kaka, samahani, tutakunywa hata siku nyingine.
Mbona mmeniagiza maji? Nimewaleteeni, mbona hamtaki kunywa tena?
Haina shida. Lakini mzee akija utamwambia kwamba tulikuja kumsalimia.
Akija mwambie kwamba wanae tulikuja kumjulia hali. Sinajua tena yule pia ni baba yetu.
Sawa, nitamwambia.